Jina langu naitwa Eva Raphael, ni meneja wa TRA mkoa wa Arusha. Tukiwa katika shughuli zetu za kawaida za kuangalia compliance ya wateja wetu, timu ambayo imekuja hapa kwenye hii kampuni ya Double Diamond ilifika kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa kawaida tu, lakini bahati mbaya au bahati nzuri wakakutana na taarifa ambazo si sahihi. Katika kukagua uzalishaji wa kampuni hii ambayo inazalisha pombe kali aina ya Double Diamond, waligundua kwamba kulikuwa na carton ambazo zinakaribia 600 na kitu ambazo zimebandikwa stamp zinazozaniwa kuwa ni za kugushi. Lakini pia wakati wakiendelea na ukaguzi walibaini kwamba kulikuwa na katoni zingine karibia 900 ambazo zimezalishwa muda mrefu lakini hazijabandikwa stamp, kitu ambacho ni kinyume cha sheria. Wakati unapozalisha product inapotoka hatua moja kwenda nyingine lazima iwe imeshabandikwa stamp na mwisho iwe activated kabisa. Lakini pia tumekuta kuwa wakiwa na rola moja ambayo ni stamp ambazo pia zinadhaniwa kuwa ni za kugushi ambayo ndio hii hapa ya. Kwa hiyo ni observation ambazo wamezikuta. Sasa hii ni hatari, ni hatari kwa maana ya kuhujumu uchumi wa nchi, lakini ni hatari kwa afya ya mlaji pia, kwa sababu kama mtu anaweza kuzalisha akabandika stampu ambazo ni za kugushi, namna gani product iliyoko ndani ni hatari kwa afya pia za walaji, lakini pia ni upotevu, wanachangia kwenye upotevu wa mapato ya taifa. Tunawapenda kutoa rai kwa wananchi kwamba imefika wakati sasa wa kutumia ile app ya Hakiki Stamp. Wakati wote unapotumia products hizi Hakiki, unaweza kuidownload kwenye simu yako ya Android au iOS na ukahakiki kinywaji chako kabla hujakitumia. Lakini kwa wazalishaji wengine tunaomba kutoa rai pia wasifanye hii michezo, ni hatari, ni hatari kwa sababu kwanza unahujumu uchumi wa nchi. Sasa na kosa la kuhujumu uchumi wa nchi sio kosa zuri sana, lakini pia unapoteza mapato. Tunamuona rais wetu akipambana katika kuhakikisha Watanzania tunakuwa na maisha mazuri, huduma za jamii na zote zinatoka katika kodi zetu hizi, lakini mtu anapopambana kinyume chake anaonekana kabisa si mzalendo. Kwa hiyo nitoe rai kwa wazalishaji wengine kuwa wazalendo, tufuate sheria, tuepukane na usumbufu kama huu, kwa sababu hapa baada ya uchunguzi ambapo kesi sasa hivi iko katika timu yetu ya wachunguzi, watakapomaliza hatujui nini kitatokea, lakini bado observation za mwanzo zinatuonyesha mambo si shwari. Kwa hiyo kila mmoja afuate sheria kwa maana ya kwamba wakati anazalisha afuate taratibu zote za kisheria kuepuka usumbufu kama huu.